Wanadhani ya si bongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Unajua tunasemanga ogopa Wakenya, wengine wanadhani ni jokes bana, si ndio? We, mi nimepata reason ya kwa nini unafaa kuogopa Mkenya bana. Mmeona kitu watu wa Migori wamefanya kweli? So kulikuwa na rally jana bana, ama jamaa wakaona ni kama hawaoni staff wamekuja kuona. Kulikuwa na gari ya makarao imepakiwa hapo kando. You can't imagine kitu ama jamaa alifanya walai jo. Ama jamaa aliamua tu kama mbaya mbaya bana. Imagine walipanda juu ya gari ya makarao bila uoga wote walai bana jo. So mi kitu inanishtua kabisa sana ni huyo msee mmoja mwenye alikaa tu chini akafikiria bana, acha nipande hapa juu ndio nione vizuri bana. Hiyo courage alitoa wapi lakini walai jo? Na ndio maana nasema ngenyewe ogopa Wakenya bana. Na niko very very sure kulikuwa na driver wa hiyo gari hapo ndani. Ye mwenyewe hadi akashindwa. Sasa nitaanza kufukuzaje hawa majamaa hapa bana? Akaona tu wenyewe mali ya serikali pia ni mali ya mwananchi bana, kama kuachana tu nao bana. Lakini mi sometimes mi jiuliza wale majamaa walitucolonize aje lakini oh, ni venye hatukuwa tumezaliwa, si ndio? Wakijaribu sahi bana, kinaweza waramba vibaya sana bana jo. Kenya is the real capital city of Africa bana. Juu sometimes bana mnafanyanga vitu zingine hapo hadi mtu anaangalia hivi anashangaa bana. Ama jamaa bana wanatoanga pia na kufanya vitu kama hizi walai jo. We, ogopa Wakenya bana jo. Nyinyi mambo mbaya design nyingine hapo bana. Ogopa walai. Na mwambie hizo nchi zingine they should not try this at home walai jo. It is only tried by Kenyans bana, usijaribu kitawaramba manzee.
Mr. President, the challenger, your ego is so fragile. Other than holding a PhD, what have you invented since you've been to power? Yet you're there with all the arrogance in you, challenging us, the wananchi, to get innovative. Don't you think the flying shoe is innovative? Wow. Now, hear this. The Lord's grace is new every morning, and so is RutoMustGo anthem. It gets better every day. The way people said it yesterday, RutoMustGo, today they are saying it with more power and confidence. RutoMustGo. Yeah. And worry not. Thank you for the challenge. We've accepted it. Yeah. Thank you.
Hey guys, now why Ruto may be forced to revisit the deal with Kindiki. Recently ameona hiyo event ilikuwa ya Kisii, akarudi akaona Wamunyoro event, na unaona sasa alitupiwa kiatu, but hiyo inaweza kuwa ni stage manage, hiyo hata tuachane naye. Now after ameona all this scenario na Kindiki mwenyewe ameshindwa kusecure the Mulima vote, ameshindwa. So Ruto has to sacrifice that seat to get someone who powerful mwenye anaweza mpatia vote ya 2027. Hata kama itakuwa one of the principal, because now these are a broad-based opposition na kuna broad-based government. Ape mtu mmoja kutoka that broad-based opposition, he will sacrifice bora asecure seat ya 2027. He said he's so selfish. Bora anataka arudi, he doesn't care. So he's like he's revisiting. Na Kindiki unajua hata hitaji sijui impeachment and what have you. Atamfanya tu kama Muturi, incompetent, and that's all. Yeah, haya, it's boiling.
Wale majamaa, wale majamaa mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya Wakenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. RutoMustGo, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana, kwa sababu ama namna gani?
Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote. Ati mpango yao ni Ruto must go.
These rallies on top of vehicles are becoming dangerous. They should be banned. Let people stop being cheapskates. Unajua the reason they do rallies on top of vehicles is because they don't want to hire a stadium. The logistics is cheap. Unachukua convoy, unaweka mafuta, and that's it. But the proper way it should be done is the area of interest, you go there, find a stadium or a ground that is free, pay the people to set up the stage, pay the people who are doing the lighting, the sound system, pay the security. Ukitaka hata ulipe watu ndo wakuje, but that is on you. But because Kenya, we don't like doing what is right. We ignore that and we just take an entire convoy to do rallies. Again, I ask, what if that shoe was not a shoe, but a bullet?
Sasa wanaanza ugomvi na Matiang'i, hata wanaenda kugombanisha Matiang'i. Sisi tunawaambia ndugu yetu, wachana na Matiang'i.
Like if I was to say a figure like 2.3 billion, you'd think, oh my God, the government has allocated it to health, education, security, something sensible, right? No, it's your president and his state house. They're going to get 2.3 billion again this year for renovations. But he needs money to keep up with all the, I think we're at 150 advisors that he keeps appointing to advise him. I don't know about what, because it's pretty clear nobody can advise him. We do know he advises his advisors on how to advise him. But let me go to the figure again, 2.3 billion for State House renovation.
Hey, Kasongo. Si ungebend tu hivi ile siku na ile kiatu ipite. Buona venye huyu ana bend.
Allah.
Really? Hey, it was that simple. Ama ni kujaribu nayo tena.
Mkinijaribu mtajua hamjui.
Waacha vitisho.
Sasa wakati wanabonga, aya, umeona kitu imepita? Hapana, mimi nimesikia upepo.
Nauliza niko wapi?
Uko Migori.
Area gani mnajulikana na kurushia president kiatu? Ni Migori peke yake. Uhuru alimrushia.
Sema.
Uhuru pia, Uhuru alikula yake akaenda naye.
Toboa, toboa.
Na hii kiatu ni moja moja tu.
Wewe unajuaje ni hiyo moja?
Inakanga leather mzee imejikunja hapa.
What?
Alafu hii ngozi hakuna. Sasa sijui mwenye alirushia Uhuru. Ndiye akakuja akarushia Ruto.
God have mercy upon us.
Na hii kiatu inakuanga na swara.
Mbona iko na swara?
Alafu Ruto ako na bahati mbaya juu mtu amemrushia kiatu tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani.
Hapana.
Really?
Uhuru aliruhusiwa tamu yake ya ngapi? Ya pili. Lakini tofauti Uhuru na Ruto, Ruto ameruhusiwa tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani.
Sio mimi. I will not agree.
So you mean it is the same shoes?
Juu ukiangalia ile kiatu, ile ni kiatu ya inaweza kaa ya Second World War ya 1945 mpaka 1947. Unaona mtu alivaa ile kiatu hayuko.
This life, no balance. This life, no balance. Kenyans are officially the giants of Africa. Kenyans are officially the giants of Africa. In fact, Kenyans are the real Africans right now. Do you know that the president of Kenya was mysteriously hit by a flying shoe?
Hey!
A flying shoe from Kenyans.
Funny people.
Nigerians are not even allowed to protest. That is normal protest. That is the right of every citizen. Is not allowed in Nigeria. Why Kenyans are throwing shoes? Oh my God. Oh my God. The president was just talking. The president was just making, oh, from nowhere. The shoe came. The shoe was flying. And then, and you people are asking me to come to Kenya. So you can stop me shoe. I didn't know that's why you're asking me to come to Kenya. Because you people are throwing flying shoes. Oh my God. Oh. Kenyans are the giants of Africa. What Kenyans cannot do does not exist.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Desire.
Finish him.
Hey, Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. That one.